Clam nimekaa naye nadhani sasa hivi tangu 2000 kitu kama na 16 15 Clam.
Sawa. Juzi wakati unazungumzia story ya Freemason kwamba kule Clam Vevo alimtumia Freemason halisi kabisa, mtu ambaye yupo kule Freemason alikuja location kwa ajili ya kuwapa maelekezo wakati mnaandaa series ya The Big Boss, ile ya The Big Boss ndio. Wengi walikuona Chibu kama bwana, mbona unatoa siri za bosi wako bwana, inakuwaje Chibu? Bosi hajawahi kuongea vitu kama hivyo, Chibu umelipua bomu, ilikuwaje hiyo sina nini na nini? Hii imekaaje na zile comment umeonaje?
Na leo ngoja nikupe siri nyingine. Bosi wangu Clam Vevo atanisamehe. Bwana, Big Boss kwanza imeshaanza kushutiwa. Imeshaanza kushutiwa. Imeshaanza kushutiwa na kuna baadhi ya sini zimeshutiwa Dubai. Yule bwana alienda Dubai akashuti baadhi ya sini. Lakini kuna sini moja, kuna baadhi ya sini pia zimeshutiwa hapa Tanzania. Kuna sini moja imekuwa na changamoto sana. Sini hiyo ni namna ambavyo mtu anapokelewa Freemason. Yaani ukitaka kujiunga Freemason, kuna utaratibu unatakiwa kufanyaje? Unatakiwa uufate ili mradi uweze kufanyaje? Uweze kupokelewa kuwa mwanachama. Umeshaelewa? Sasa hii sini hii imekuwa kidogo ina ugumu fulani, imetuia ngumu sana. Na sijui tajiri kama ataiposti, sijui. Hiyo sini ni kwamba mtu alijiunga Freemason akafuata zile process ambazo ni ndogo ndogo. Siku ambayo wanaalikwa wanachama wa Freemason, hatukuweka kanisa. Tumeweka mazingira ambayo ni mazuri, yani ni hoteli. Tuliweka hoteli kwa ajili ya kuheshimu dini. Pale utakutana na members ambao ni Freemasons ambao wapo kitambo, na utakutana na mkuu. Unajua wale wana branch Hapa Bongo Bongo pia kuna mkuu wao ambaye yupo. Yani huyo kazi yake pia ni kusajili au kikiuka utaratibu wao, yani ni kama hakimu wao mkubwa yupo naye hapa. Alafu baada ya hapo kuna shuka fulani jekundu huwa wanalishika. Shika watu kama sita hivi, huku watatu huku watatu. Wakishalishika unasimama mbele ya lile shuka. Alafu baada ya kusimama mbele ya lile shuka, yule mkuu wa Freemason ndio ana kitu fulani kama lungu, lakini sio lungu. Ukiangalia ni kama lungu lakini sio zito. Kama lungu fulani hivi lakini sio lungu na wala haliumizi. Lakini ili wakupokee na kuwa mwanachama wao, yule mkubwa anatakiwa awe kama amekupigia nalo hivi kichwani. Awe kama amekupigia nalo hivi kichwani.
Ulibahatika kupiga story na yule Freemason?
Tunapiga naye story sana. Tunapiga naye story sana. Kuna vitu wanatupa vingine tunaogopa.
Wewe ulimdokezea jambo gani kubwa ambalo unatamani afanye kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu mimi sijawahi kumwambia. Sijawahi kumwambia, lakini yule bwana hela anazo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na Chibu ambaye ni msanii wa Clam Vevo, au sio? Lakini sasa hivi na yeye kuna kazi mbalimbali ama series ambazo anaachia kwenye YouTube yake ambayo inaitwa Chibu TV. Wale ambao muda mwingi mnatamani kuona kazi mbalimbali za Chibu, mnaweza kwenda kwenye channel yake mkaendelea kuenjoy. Kuna kazi nyingi kweli kweli ambazo mtazamaji utaenjoy kabisa kuona Chibu anafanya nini na anapenda kucheza sini za aina gani, au sio? Huyu hapa anakwenda kuzungumza kwa mara nyingine ndani ya PTV Tanzania. Chibu,
Yeah.
kama kawaida nakuona,
Kama kawaida. Tunashukuru Mungu ndugu yangu.
mbona furaha sana leo?
Nina furaha kwa sababu nimeona mwaka mpya. Sio kila mtu amepata nafasi ya kuona mwaka 2025.
Okay,
Kwa hiyo lazima niwe na furaha.
sawa sawa. Labda tangu uanze kufanya kazi zako binafsi, comment zilikuwaje kwa wale wafanyakazi wenzako ama wasanii wa Clam Vevo, ilikuwaje?
Sisi huwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na huwa tunaachiana nafasi kwa ajili ya kupenya kwenye jamii. Tunapoona huu ni muda sahihi wa mtu fulani kufanya, huwa tunamshauri, tunamwambia sasa hebu anza kufanya na wewe. Sisi tutakusupport kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo Hakuna comment mbaya, huwa tunashirikiana kuanzia kwenye issue ya kutunga story na kila kitu. Kwa hiyo tunashirikiana sana, hakuna comment mbaya, na kama ipo basi ipo kwa lengo la kujenga na sio kubomoa kitu au channel ya mtu yoyote yule.
Nikiangalia kwenye kazi zako sioni series ambazo zinahusu mambo ya kichawi, mambo ya Freemason. Kwa nini unakwepa nini, na wakati bosi wako alikuwa anatumia muda mwingi?
Hakuna kitu ambacho nakikwepa, lakini pia hata ukiangalia katika channel yangu kuna aina ya story ambazo kwa Clam pia huwezi kuziona. Ya nini tufanane wote? Kwa nini afanye issue ya Freemason na mimi nifanye issue ya Freemason, Kipara Freemason, Sandra Freemason, Kim Freemason, itakuwa haina maana.
Ishi kwamba na mimi nipite mle mle anapopita bosi.
Hapana, si hatufanyi hivyo. Sisi tunaamini kila mtu anachokifanya kikiwa kina tofauti ni rahisi zaidi kuwateka watazamaji wote wakaangalia kwenye kundi la Clam kuliko ni kumwangalia mtu mmoja. Mtazamaji ataenda kwa Clam ataona kitu cha aina fulani. Atatoka pale ataenda kwangu atakuta story ya aina fulani. Akitoka pale ataenda kwa mtu mwingine, kwa Kipara, kwa Sandra, Sara, atakuta nini? Ni kitu cha aina fulani. Kwa hiyo unajikuta huyu shabiki hawezi kutoka katika chaneli yetu. Sana sana tu anabadilisha flavor. Anasema leo naenda huku, leo naenda kwa Chibu, leo naenda kwa Clam. Lakini kutoka inakuwa ni ngumu sana.
Sawa. Kwenye hizi series ambazo umezifanya, kuna mojawapo ambayo mpaka sasa hivi ukikaa ukitafakari kwamba da, kiukweli hii series niliua, yani kama sio mimi Chibu.
Series zangu zote mimi ni kali. Zote ni kali. Lakini tuseme zote ni kali, zote ni kali na haziwezi kufanana kwa sababu hata miondoko pia ni tofauti. Aina ya story ni tofauti. Kuna wageni wa kijiji, series kali. Kuna Ufuo, series kali. Kuna Dada wa Kazi, series kali. Yani nyingi ni kali, yani ni kali. Na mwaka huu pia kuna nyingine tena nadhani itaanza kuipost ya next week inaitwa I Hate Love. Ni kali pia. Kwa hiyo zote mimi kwangu ni kali.
Sawa. Kuna hii hapa ambayo uliposti nadhani one day ago, inaitwa The Long Way full movie. The Long Way umecheza kama nani huko?
Story ya The Wrong Way ni story fulani ya watu ambao wametoka mjini. Katika watu ambao wametoka mjini, mimi nilikuwa nataka nimvalishe pete mchumba wangu. Nikaamua kumpeleka mandhari ya tofauti kijijini fulani hivi. Nikatafuta mtu ambaye ni mwenyeji akawa anatuongoza njia, lakini kwa bahati mbaya akawa amekosea njia, ndo tafsiri ya The Wrong Way. Kwa pale kwenye kukosea njia ndio tukaingia kwenye matatizo. Kwa mwisho wa siku tukajikuta pale wote tukafa, akaja akatoka binti mmoja tu kwenye ule msitu ndo alifanikiwa kutoka, na ndo movie inaisha hivyo. Kwa hiyo ukiangalia nature ya story, aina ya story kama hiyo, hata wewe nikikuuliza nani kashawahi kufanya hapa Bongo?
Sawa. Juzi wakati unazungumzia story ya Freemason kwamba kule Clam Vevo alimtumia Freemason halisi kabisa, mtu ambaye yupo kule Freemason alikuja location kwa ajili ya kuwapa maelekezo wakati mnaandaa series ya The Big Boss, ile ya The Big Boss ndio. Wengi walikuona Chibu kama bwana, mbona unatoa siri za bosi wako bwana, inakuwaje Chibu? Bosi hajawahi kuongea vitu kama hivyo, Chibu umelipua bomu, ilikuwaje hiyo sina nini na nini? Hii imekaaje na zile comment umeonaje?
Watanzania au watazamaji wengi wamezoea kudanganywa. Unaelewa? Hata vile ambavyo tunaonesha kwenye Big Boss ni siri za watu. Kwa mimi kutoa hii siri moja ya Clam bado ni kawaida. Kwa sababu hata tunachokifanya tunatoa siri za watu za Freemason, ndio sisi huwa tunazifanya. Na leo ngoja nikupe siri nyingine. Bosi wangu Clam Vevo atanisamehe. Bwana, Big Boss kwanza imeshaanza kushutiwa. Imeshaanza kushutiwa. Imeshaanza kushutiwa na kuna baadhi ya sini zimeshutiwa Dubai. Yule bwana alienda Dubai akashuti baadhi ya sini. Lakini kuna sini moja, kuna baadhi ya sini pia zimeshutiwa hapa Tanzania. Kuna sini moja imekuwa na changamoto sana. Sini hiyo ni namna ambavyo mtu anapokelewa Freemason. Yaani ukitaka kujiunga Freemason, kuna utaratibu unatakiwa kufanyaje? Unatakiwa uufate ili mradi uweze kufanyaje? Uweze kupokelewa kuwa mwanachama. Umeshaelewa? Sasa hii sini hii imekuwa kidogo ina ugumu fulani, imetuia ngumu sana. Na sijui tajiri kama ataiposti, sijui.
Umezungumza kwamba kuna vitu viko humo ndani vinaonyesha namna mtu anavyotaka kujiunga Freemason, anapokelewaje hivi na hivi. Nani ambaye sasa amecheza hiyo scene kwamba ndo anaenda kujiunga na anapokelewa?
Kumtaja nitakuwa navujisha sana movie, lakini ni sina ambayo ipo na jamaa yule ambaye ni Freemason wa kweli ndio alisema mfanyeni, kwa sababu jamii haielewi watu wanajiunga vipi Freemason. Akatupa sasa the real story kwamba ukitaka uwe Freemason unatakiwa ufanye hivi. Sisi kama wasanii tuna haki ya kuelimisha jamii, kuburudisha. Kwa tupo katika mazingira ya kuelimisha jamii. Hatupo katika mazingira ya kumshawishi mtu ajiunge Freemason au mtu asijiunge Freemason. Tupo katika mazingira ya kuelimisha jamii, watu waelewe. Hiyo sini ni kwamba mtu alijiunga Freemason akafuata zile process ambazo ni ndogo ndogo. Siku ambayo wanaalikwa wanachama wa Freemason, hatukuweka kanisa, tumeweka mazingira ambayo ni mazuri, yani ni hoteli. Tuliweka hoteli kwa ajili ya kuheshimu dini. Pale utakutana na members ambao ni Freemasons ambao wapo kitambo, na utakutana na mkuu. Unajua wale wana branch Hapa Bongo Bongo pia kuna mkuu wao ambaye yupo, yani huyo kazi yake pia ni kusajili au kikiuka utaratibu wao, yani ni kama hakimu wao mkubwa yupo naye hapa. Kwa hiyo atakuwepo pale, na ambaye sisi pia tulichukua ambaye ni wa uongo, kwa sababu wa ukweli tuwezi kumpata. Ukishafika pale, cha kwanza unatakiwa wale watu wote wale, lakini natakiwa wale watu wote wawe hawajavaa nguo, wale ambao wako pale kupokelewa. Na pale kuna baadhi ya maneno unatakiwa uyaseme, siwezi sasa kuyasema hapa. Kama tajiri ataiposti hiyo sini, basi watu watajua huko. Utayasema yale maneno na kufuata zile taratibu ndogo ndogo. Alafu baada ya hapo kuna shuka fulani jekundu huwa wanalishika. Shika watu kama sita hivi, huku watatu huku watatu. Wakishalishika unasimama mbele ya lile shuka. Alafu baada ya kusimama mbele ya lile shuka, yule mkuu wa Freemason ndio ana kitu fulani kama lungu, lakini sio lungu. Ukiangalia ni kama rungu, lakini sio zito.
Umeona vitu vingi sana mkuu.
Ni vingi, na sisi sio nimeona, na Watanzania wataona kwa sababu Big Boss inakuja. Mimi nimeona kwa sababu tumeshoot. Kwa hiyo kama rungu fulani hivi, lakini sio rungu na wala haliumizi, lakini ili wakupokee na kuwa mwanachama wao, yule mkubwa anatakiwa awe kama amekupiga nalo hivi kichwani. Akikupiga hakupigi kwa nguvu, anapiga tu ili agonge ta. Akikugusa kidogo unatakiwa ujiangushe kwenye lile shuka jekundu, alafu wao wanakufunika. Tuishie hapo kwanza.
Mimi nataka tufahamu kitu kimoja. Kwa nini Clamvevo yani ameingia deep sana kwenye hii The Big Boss, kwenye mambo ya Freemason?
Story inataka hivyo, sio yeye anataka. Kwa hiyo tuwaletee mambo ya uongo ambayo kila mtu anafanya sasa, kwa sababu story za Freemason ziko nyingi.
Labda kwa mara ya kwanza mnaingia location, ulivyoona Clamvevo anazungumza kwamba tunataka tumtumie Freemason original kabisa ambaye anajua hizi njia, ulinoti kitu gani? Uligundua nini kwa haraka haraka?
Nimwambie hiyo nzuri, hiyo nzuri sana.
Uli appreciate kabisa.
Unapofanya kitu lazima uwe na expert, mtaalamu wa hiyo kitu unachotaka kufanya. Wakifanya movie za action wanakuwa na mtu wao wanaita mtu wa stunt kwa ajili ya kukuelekeza ngumi, tunakwepa hivi, tunarusha hivi. Kwa nini kwenye Freemason tusimchukue Freemason wa kweli, tutafute uhalisia? Kwa nini tudanganyane?
Labda ulibahatika kupiga story na yule Freemason?
Tunapigana story sana, tunapigana story sana. Kuna vitu wanatupa vingine tunaogopa.
Labda wewe ulimdokezea jambo gani kubwa ambalo unatamani afanye kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu mimi sijawahi kumwambia. Sijawahi kumwambia, lakini yule bwana hela anazo. Yule bwana hela anazo kweli, na sijawahi kumwambia kitu chochote, bwana hebu fanya kitu fulani katika maisha yangu, hapana. Na hata ikitokea nikimwambia nitamwambia tu anipe hela. Sitamwambia kitu kingine chochote, nitamwambia bwana hebu nipe hela kidogo, tuone tunafanyaje. Ndio jambo nitakalomwambia, hilo tu.
Ulipenda nini sasa kwake kikubwa zaidi ambacho labda akiwa location kule alikuwa anakuja na mandinga ama ilikuwaje?
Akija, yani kwanza location akiwepo yeye, gharama zote zinakuwa juu yake.
Siku hiyo.
Siku hiyo gharama zote zinakuwa juu yake. Sio kama tuna Tunashindwa kujimudu. Anapenda, yani ni mtu ambaye anapenda masuala ya sanaa kabla hajawa Freemason. Kwa hiyo anapenda kusapoti. Kwa akifika pale mnataka si kitu fulani, kitu fulani, tufanye hivi, tufanye hivi. Na hii kidogo itakuwa na gharama sana, anambia hamna, fanyeni. Tunafanya, anakuja pale na magari yake, hivyo usafiri na nini, anatufuata wote na magari. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Tumependa ushirikiano wake yani.
Nyinyi kama vijana wadogo sana, hamuogopi kuwa karibu naye kwamba labda kama hivyo mnakula vyakula naye pamoja, mnapanda magari yake, hamuogopi?
Ukiwa unaijua Freemason huwezi kuogopa. Ukiwa hujui ndio utaogopa.
Labda Clam Vevo alikuwa anaonyesha hofu yoyote kuhusu yule jamaa ambaye ni Freemason?
Hapana, kwa nini naonesha hofu na yeye, yani na yeye ndio mtu ambaye kamleta? Kwa nini aoneshe hofu? Hawezi kuonesha hofu. Sana sana tunashirikiana naye vizuri tu, tufanye hivi, tufanye hivi, tunaboresha ili kazi iweze kuwa nzuri zaidi.
Kuna wengine ambao bado wana imani kwamba Chibu umejiunga na wewe.
Freemason ukijiunga watu hata wajiulizi mara mbili mbili. Ukishajiunga watu hata wajiulizi mara mbili mbili. Ukijiunga Freemason unajulikana tu. Yaani ukijiunga Freemason unajulikana. Wewe unaagiza tu matesla manini, gari zinakuja huko hapa, huko hapa. Hela haijifichi. Yaani unaona sasa hivi hapa, wewe sasa hivi sio unasema Freemason. Sasa hivi sasa nikwambie, sasa hivi mimi sio Freemason. Nikiwa Freemason watajua. Yaani nikiwa Freemason watajua. Kwa sababu utanikuta kwenye yachi, kwenye nini, vitu fulani.
Okay.
Yaani ma Freemason nikwambie wapo hapa Bongo Bongo hapa. Wapo.
Kwa hiyo msimu wa pili wa The Big Boss ni balaa.
Kwanza haishutiwi nchi moja. Haishutiwi nchi moja. Mpaka sasa hivi nadhani imeshashutiwa nchi tatu. Nchi tatu. Mpaka sasa hivi imeshutiwa Kongo, imeshutiwa Tanzania, imeshutiwa Dubai. Mpaka sasa hivi kwa haraka haraka.
Wanasema ile The Big
The Big Boss, msimu wa pili. Yeah.
Mle ndani imekuwaje unyama wako?
Siwezi kusema nimecheza part gani, lakini mimi ni mtu tu wa kusurprise. Wananiita mtu wa maajabu. Kwa hiyo nitawastaajabisha tena. Kama kawaida tutakutana kule, lakini nitakuwa katika engo ya tofauti ambayo ukiambiwa huyu ni Chibu utabisha. Lazima ujiulize mara mbili mbili, baadaye ndo utasema okay, ndio mwenyewe. Yeah, lakini ni kali sana, ni kali sana. Gharama imetumika ya juu sana. Katika vitu ambavyo Clam haofii kuvifanya ni kuweka pesa katika kazi zake. Yaani kuweka yeye milioni 50, milioni 100 ni kitu cha kawaida sana katika kazi zake.
Huyo ndo Vevo huyo.
Huyo ndo Vevo, tajiri Vevo.
Sio mtu akuionea tamaa hela kwamba nitupe milioni 100 hapa, hapana.
Sasa hao wanakuwa hivyo wanakuwa hawana hela. Wasanii wengi wa Bongo hawana hela. Ndio kweli, wengi hawana hela. Mtu kumuita tu hapa msanii, kumpa tu tuseme hata hatoki mbali. Nauli anakuja nao msanii kwenda na kurudi tunaijua. Boda boda ni buku kwenda buku kurudi. Basi mpe hata 10,000 tu. Hii 8,000 itakuwa tu kifuta jasho. Huwezi. Sasa sio, unaelewa? Wewe unawezaje kuweka milioni kwenye kazi yako? Kama tu kumpa 10,000 tu mtu ya nauli huwezi. Unaweza kuweka milioni kwenye kazi yako? Huwezi kuweka. Kwa hawawezi kuinvest katika movie zao kwa sababu hawana hela. Na hata wakipata hela wanaendekeza starehe. Kwa hiyo hiyo itawala sana hiyo. Na nikuhakikishie mimi, hamna mtu ambaye yani sijui lini atakuja kumpita Clam. Sijui lini atakuja kumpita. Na hata waungane. Sasa hivi wanajifanya wametengana na ugomvi ugomvi, sio na makundi. Waambie waungane kama watampita.
Kwani kuna baadhi ya waigizaji wana mpango wa kushindana na Clam?
Clam washindani na mtu, watu wanajishindanisha na Clam.
Niwe kama Clam.
Yani natamani niwe kama Clam, natamani nimpite Clam. Wewe ndio unajishindanisha na Clam, lakini Clam hashindani na wewe. Unashindana naye kwa lengo gani sasa? Viewers, hela au nini? Subscriber? Hakuna kitu unamweza, unashindana naye vipi sasa? Huwezi kushindana naye. Wewe ndio unajishindanisha na Clam, lakini Clam hashindani na mtu.
Kazi zenu huwa zina changamoto nyingi sana. Mnaingia ma location huko mnakutana na peace kali nini, watoto wakali wamenyooka. Labda ulishawahi kubahatika kumpata mchumba kwenye kazi zenu hizi za kuigiza?
Wachumba wapo. Wachumba wapo. Wapo lakini sio sasa kudate nao. Ila wapo katika kazi hizi kuna sasa sisi wasanii kidogo tuna changamoto.
Mtu atakupenda kwa sababu tu ni maarufu, lakini sio kama eti anakupenda kwa sababu eti sio na mapenzi ya dhati na wewe si nini. Hapana.
Kwani wasanii hawana mapenzi ya kweli?
Wasanii hamna mwenye mapenzi ya kweli. Hamna. Nakuhakikishia hakuna msanii mwenye mapenzi ya kweli, hakuna. Na hasa kama wanadate msanii kwa msanii. Yaani bora msanii adate na mtu wa kawaida. Unaweza ukasema msanii kampenda huyu mtu wa kawaida, lakini msanii kwa msanii hakuna mwenye mapenzi ya dhati, hakuna. Wanadanganyana wote na wanajua kama tunadanganyana, ila wamekubaliana kuishi kwenye namna hiyo. Ndio uzuri wa wasanii.
Kuna wengine wamefunga ndoa kabisa ujue.
Kwani ndoa kufunga ndio kitu cha ajabu? Kwani watu wamefunga ndoa ngapi hapa? Sitaki hata niwataje hapa. Watu wamefunga ndoa za sirisiri nyingi tu na zinavunjika kisirisiri nyingi tu. Wengine wanafunga za zani na wanaachana, wanaachana achana tu. Funga ndoa sio issue kubwa sana siku hizi. Sio issue kubwa sana. Wapo wanafunga, juzi mwingine kafunga hapa. Wengi tunaona, tunajua. Tunaona tunajua kitu tunanyamaza, tunasema ndo maisha ambayo mtu kafanyaje ameamua kuyaishi. Lakini mimi ninavyojua wasanii hawana mapenzi ya dhati, wote waongo.
Sawa. Wewe ni msanii wa sanaa ya kuigiza, au sio? Upo kwenye mahusiano na msanii mwenzako ama umemtafuta mrembo wa nje kabisa na sanaa?
Mi sina mahusiano mimi. Kwa nini mdanganye mtu? Kwani yani kwa nini tudate tudanganyane? Mimi sina mahusiano.
Kivipi sasa?
Yaani sina mahusiano mimi, mimi niko single. Mimi niko single.
Maisha ya single nayaonaje?
Single ni unyama. Maisha ya single huna stress. Uulizi kwa nini hujapokea simu. Simu yako unakuwa na uhuru, unaiacha pale. Simu ina malokiloki kibao. Mtu simu moja ameweka umomo fingerprint, umomo kaweka sijui face unlock, si nini nini. Ya nini unateseka? Kama huwezi mahusiano, kuwa single. Usiteseke kwa sababu mahusiano yapo kwa ajili ya kufurahi, uenjoy, kuwa kwenye mahusiano, kuwa na partner. Lakini kama mahusiano yako wewe yanakutesa, hayo sio mahusiano. Hayo ni matatizo.
Kwani kuweka loki nyingi ni mahusiano ya shida?
Sasa una simu ina loki kibao. Simu ina loki kibao, yani fingerprint, ukitoa tu fingerprint unakutana na pattern, ukitoa pattern unakutana na zile password. Password unakutana na pini. Yaani mpaka ufike kwenye uwanja wa message ushakata na tamaa. Sasa unateseka, kwa nini unateseka kiasi hicho?
Okay. Sawa. Hayo mambo yapo kwa wanaume au wanawake?
Hayo mambo kiukweli, tuongee tu ukweli. Hayo mambo yapo kwa wanaume.
Wanaume nao wanaweka password?
Wanaume wanaweka password ndio, kwa sababu pia kwenye mahusiano wanaume ndio tunawaga vipengele sisi wanaume. Sasa ili kulinda au mtu ili usishtukiwe, inabidi uweke nini? Uweke password kibao. Kuna rafiki yangu mmoja ana application hiyo ya password, yani ukitoa ile password mara 5 inabadilika. Yaani ukishatoa tu ukaingia si kwenye message, ukaingia kwenye calls, ukaingia si kwenye picture, tayari inakuwa expire. Expire, baada ya muda hapo nitakuingize password nyingine mpya. Kwa hiyo mtu kama huyo hata ukimwambia namba password yako anakupa. Anajua tu utaingiza mara 5, baadaye ataweka tena lock nyingine. Sasa wewe ni kama ni unateseka sana.
Jamani bwana, huyu ni Chibu kazungumza vitu vingi sana, au sio? Natamani uzungumze neno moja kwa mashabiki zako na wadau mbalimbali wa sanaa. Mwaka huu kitu kikubwa ambacho Chibu utakifanya na kitashangaza watu. Karibu.
Kwanza mimi ni washukuru watu wote ambao wananisapoti, ambao wameniamini. Movie zangu always zinakuwa tofauti sana. Ninaamini kama usipojifunza basi utaburudika, lakini nina uhakika huwezi kutoka hivi hivi. Mimi sipo kwa ajili ya kupata viewers YouTube, sipo kwa ajili ya kupata pesa sijui kidogo sina nini. Natamani watu waelewe, yani kile ninachotaka kuwafikishia jamii basi waweze kukipata vile ambavyo natamani wakipate. Kuna gepo kubwa sana kwenye upande wa Bongo Movie. Umeshaelewa? Kuna mtu mmoja nilimwambia, tulikuwa tunabishana, nikamwambia pengo la marehemu Kanumba limezibwa. Akawa anasema halijazibwa. Nikamwambia nipe fact.
Kwa nini? Nini hakijafanyika? Kwa sababu maana ya pengo, kuna kitu mtu alifanya mpaka leo hakijawahi kufanyika, si ndio? Watu wamefanya. Tuna respect mchango wa Kanumba, lakini mimi nina uhakika pengo lake limezibwa.
Na nani sasa?
Wewe unaona na nani? Wewe usitaki kunichonganisha na watu. Lakini wakubali hilo kwanza, alafu tuendelee kuongea. Kama kuna mtu anabisha pengo la marehemu Charles Kanumba halijazibwa, aje na fact. Mimi nakuhakikishia pengo lake limezibwa. Na tena mwaka huu ndo kabisa, ila tuna respect mchango wake kwenye tasnia ya filamu.
Shukrani sana Chibu.
Nashukuru sana.
Na nimekuwa nafuatilia mara nyingi kwenye channel yenu hii ya PTV Tanzania. Mungu awabariki sana kwa sababu mnaelimisha jamii, na mimi ni mpenzi wenu na wakati wote huwa napenda sana kufuatilia vipindi vyenu. Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri watu wa PTV Tanzania.